Yes, karibu sana mtazamaji wa Singano Media, tuendelee kuzimulika zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa, kubwa zaidi kikiwa na hii kipindi cha usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara kikiwa kinaendelea ama kikiwa linaelekea duru la mwisho kabisa la lala salama. Majina bado yanaendelea kuhusishwa kujiunga na vilabu tofauti tofauti, haswa taarifa ya Clement Mzize imeendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa kuhusiana na klabu yake ya wananchi Young Africans kumuuza katika klabu tofauti tofauti barani Afrika. Klabu ambayo inatajwa kuhusishwa na Clement Mzize ni klabu ya Al Masry ya nchini Misri kule Ismailia, lakini klabu nyingine ni klabu kutokea kule Saudi Arabia. Hapo kumekuwa bado kuna mzozo kuhusiana na uongozi wa wananchi Young Africans, lakini pia uongozi ambao unamsimamia Clement Mzize, ya kwamba bado wananchi Young Africans hawajafikia makubaliano ni kwamba ni wapi atacheza Clement Mzize, ni Misri kule katika klabu ya Al Masry, lakini ni Saudia kwa namna ambavyo duru linavyoelekea. Lakini taarifa zinaeleza kwamba bado hakuna mahusiano mazuri kati ya uongozi wa Young Africans lakini pia management ambayo inamsimamia Clement Mzize. Taarifa zinasema ya kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea ama hakuna mawasiliano mazuri kati ya management ya Mzize lakini pia uongozi wa wananchi Young Africans. Lakini kupitia kwa msemaji wa wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe ameibuka na kusema kwamba si hela tu ambayo wanaangalia kumuuza Clement Mzize, lakini bali ni wapi ambapo ataelekea mahala sahihi kwa Clement Mzize ambapo ataenda kucheza. Na hapo ndo kumekuwa na mgogoro mkubwa sana kwa namna ambavyo wapi mahala sahihi kwa Clement Mzize kwenda kucheza mpira. Lakini taarifa zinasema pia kwamba Young Africans watamuuza katika dirisha hili kubwa la usajili, kwamba Clement Mzize huenda akaondoka Young Africans katika dirisha hili la usajili. Taarifa zinasema ya kwamba hichani ambayo imeanza mwaka huu 2025 ndiyo kigezo ambacho kinamkwamisha ama kinamchelewesha Clement Mzize kuondoka, kwani akiondoka kikosini hapo ama angeondoka kikosini hapo angeakosa mashindano ya chani ambayo yanatimua vumbi mpaka hivi sasa. Kumbukwe mashindano ya chani Tanzania imeshuka dimbani mechi mbili na imefanikiwa kushinda mechi zote mbili na kujihakikishia alama 6 katika kundi B. Kumbukwe Tanzania walishinda mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso kwa magoli 2-0, lakini mechi ya pili Tanzania walicheza na Mauritania wakafanikiwa kushinda bao 1-0. Hiko ndicho kimekuwa kigezo kikubwa sana kwa Clement Mzize kutimkia katika klabu hizo. Lakini taarifa zinaeleza Clement Mzize hatokuwa sehemu ya kikosi cha wananchi Young Africans msimu wa 2025 2025 2026, kwamba Young Africans watafikia makubaliano ya kumuuza Clement Mzize. Nani atakuwa replacement sahihi ya Clement Mzize Young Africans? Yapo majina mbalimbali ambayo yamesajiliwa katika dirisha kubwa hili la usajili. Mchezaji kama Offen Chikola ambaye amejiunga na klabu ya wananchi Young Africans, lakini pia yupo Celestin Ecua ambaye amejiunga na klabu ya wananchi Young Africans. Ni nani atakuwa mbadala sahihi wa Clement Mzize Young Africans? Ni jambo la kusubiria na kuona, lakini Young Africans watafikia makubaliano ya kumuuza Clement Mzize. Taarifa nyingine ni kuhusiana na mchezaji Feisal Salum Fei Toto, ya kwamba katika dirisha hili kubwa la usajili huenda Feisal Salum akajiunga na kikosi cha wananchi akajiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa zinasema ya kwamba Feisal mwenyewe amekubaliana ama amekubaliana kila kitu na wekundu wa Msimbazi Simba, na Feisal amekuwa ama amekubali kujiunga na project ya mwalimu Fadlu Davids, hivyo kivumbi kipo kati ya Simba dhidi ya Azam FC. Hapo ndipo kumekuwa na mgongano mkubwa sana, lakini Feisal Salum ye yupo tayari kuwatumikia ama yupo tayari kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kigezo kikubwa kimekuwa ni klabu ya Azam FC kama ilivyo taarifiwa kwamba baada ya Feisal kuuzwa ama endapo Azam FC watamuuza Feisal katika timu yoyote ya hapa Tanzania, basi wanahitajika kumpa Young Africans bilioni 1. Hiyo ndo kimekuwa kigezo kikubwa sana cha Feisal Salum kutimkia katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini inaelezwa ya kwamba wapo vigogo wakubwa ama wapo viongozi wakubwa ambao watakaa mezani na kulikamilisha dili hilo. Yupi kiongozi mkubwa kwa upande wa Azam FC ama yupi kiongozi mkubwa kwa upande wa Simba? Je, ni Mo Dewji pamoja na mzee Bakhresa ndio atatamatisha dili hilo la Feisal kucheza Simba? Hilo ni jambo Ambalo kila mtu anasubiria na kuona ni kwa namna gani Feisal Salum atakichezea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kupitia kwa mwanahabari, lakini pia kwa mchambuzi mkubwa wa Afrika, namzungumzia Mickey Junior, yeye anasema ya kwamba alipata nafasi ya kuongea na Feisal Salum na Feisal akamweleza Mickey ya kwamba yeye yupo tayari kucheza katika kikosi cha Simba na watafikia makubaliano, na taarifa zinasema Azam FC watafikia makubaliano katika dirisha hili kubwa la usajili. Hivyo basi Feisal Salum atakipiga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba dirisha hili la 2025 2026. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo zikiwa zinaendelea kuchukua nafasi sana katika kipindi hiki cha usajili. Feisal akiwa anaendelea kuchukua nafasi sana kwa namna moja ama nyingine, lakini pia Clement Mzize akiwa amechukua nafasi sana kwa siku hii ya leo. Lakini kumbuka wekundu wa Msimbazi Simba wapo kule Misri nchini Ismailia kujinoa vilivyo kujiandaa na msimu mpya ligi kuu soka Tanzania bara. Baadhi ya wachezaji wengine wakiwa wameshawasili kule, lakini pia Simba wapo kimya kama vile wameshamaliza kutambulisha wachezaji, lakini bado Simba hawajamaliza kutambulisha wachezaji. Kipi ambacho kinaenda kutokea kwa mnyama Simba ni jambo la kusubiria na kuona. Tumezungumza mengi sana kimichezo, mtazamaji wa Singano Media. Kama bado hujaendelea kusubscribe, basi ni wasaa kusubscribe kuendelea kuzipata taarifa zote za kimichezo.